Basi ndugu zangu, kama nilivyosema hapo awali, tuna haja ya kumshukuru Mungu kabisa kwa sababu anaendelea kupambania katika maisha yetu. Kwanza nilivyosema, tunaungana na Watanzania wenzetu, Wakristo wenzetu duniani kote na hasa Tanzania kuombea haki na amani. Haki, bila haki hakuna amani, hakuna upendo, hakuna mshikamano, hakuna kuabudu kwa utulivu. Basi kumbe haki ni shina ambayo ndani yake matunda yake ni amani, upendo. Lakini basi haki imepotea, tunaona inapotea siku hadi siku kwa sababu ya ubinafsi wetu. Watu wameweka ubinafsi mbele, basi ubinafsi huu umepelekea haki kupotea. Lakini basi ulafi na mbali na ulafi, chuki, haki imekuwa haipo tena, inapotea siku hadi siku. Ndio maana kanisa Tanzania kote likaweka maombi maalum kabisa, novena juu yake. Na kumalizia jana kumekuwa na mikesha ya kuabudu Yesu Ekaristi. Lengo ni moja tu, haki basi ambayo inaelekea kuyumba ndani ya familia, ndani ya Tanzania, basi Mungu akaipiganie. Bila haki basi maisha hayapo. Haki kama haki, kama nilivyosema, matunda yake ni amani, upendo, mshikamano na kila kitu na utulivu. Bila hapo, bila haki basi maisha yetu yanakuwa shakani, na tunashuhudia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Haki kama haki unaweza ukatafsiri kwa namna nyingi tu, lakini tafsiri yake haraka haraka ni sawasawa na kiungo katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kusema basi ikawa ni chumvi, ikawa basi ni sukari na kadhalika. Lakini basi haki inapokuwa imetendeka katika mtazamo huo bila dhuluma ndani yake, ndio mambo yanakwenda. Lakini ikipindishwa tu, basi mtu ataitafuta haki yake hiyo kwa jasho na kumwaga damu. Kinyume chake basi inampelekea kuvunja hata haki za watu wengine. Basi tunaomba sana kama Wakristo wa Katoliki na mtu yeyote mwenye nia njema, haki basi tuzidi kuombea taifa letu, watu wao ni watu wenye haki, na tuanzie ngazi ya familia. Maadili yanapomoka ndani ya familia, usitegemee kukaa na haki ya kweli baadaye. Tuna haki ya kuishi, tuna haki ya kuhoji, tuna haki ya kuuliza, tuna haki ya kuzungumza, tuna haki pia katika kupata huduma zingine za msingi kama mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu. Lakini basi wachache wetu ndani ya taifa letu, ndani ya familia zetu, wamekumbatia haki zetu za msingi, wamekumbatia haki zetu za kutoa maoni, wamekumbatia haki zetu za kutoa ushauri. Basi kakundi kadogo tu ka watu ndani ya familia, ndani ya taifa, wanataka kuchafua amani ya Tanzania kwa sababu ya ubinafsi. Kama nilivyosema, tusikubali. Wakati mwingine tunazimishwa kwa mabomu, tunazimishwa kwa silaha kubwa, tunazimishwa kwa vitisho. Lakini niwaombe tu ndugu zangu wa Kristo, basi matisho yote hayo na mambo kama haya tusiogope. Tumweke Mungu mbele. Mungu ndiyo kila kitu. Mungu ndiyo kila kitu. Na kama nilivyosema, turudi basi tuone tumekosea wapi. Kuna sehemu tumekosea, na mimi napenda kusema kwa haraka haraka, wewe unaweza kuwa na tafsiri yako binafsi, lakini mimi naona tumekosea katika maadili. Maadili yamemonyoka ndani ya familia. Kwa hiyo sasa katika mtazamo huo, watoto wetu, vijana wetu wanakuwa katika maadili ambayo hayampendezi Mungu. Usitegemee kutokuwa na haki ya kweli, haitakuwepo. Watu wengi wanaimba amani, amani, amani haiji. Amani haikai tu hewani, amani inakaa katika kitu, na kitu hiki ni haki. Amani ni tunda la haki, amani ni tunda na mzizi wake ndio basi haki, ndio shina lenyewe ndio haki yenyewe. Huwezi ukasema kwamba unaimba kwamba niwe na amani, kuwe na upendo wakati hakuna haki. Ndani ya familia hakuna haki. Mama hawezi kumhoji mumewe, haruhusiwi kuhoji. Hawezi kuhoji kitu kwa sababu ni muolewa, basi hana haki ya kuhoji. Baba pia haruhusiwi kumhoji mkewe. Katika mtazamo huu Tunapata matunda ambayo ni watoto wanazaliwa katika mazingira haya, wanakuta mazingira ambayo hakuna amani, hakuna kuhoji, hakuna kujitetea kwa sababu haki haipo. Niwaombe sana ndugu zangu, Mungu ametuumba na tuna haki ya kuishi, kwa sababu kuishi yetu Mungu yuko ndani yetu. Na kama tunaishi basi tuone kwamba tuna haki ya kupata pumzi. Naona pumzi, Mungu analeta hewa, hewa nzuri, kila mtu ana haki. Ukitaka kugundua kwamba umuhimu wa haki basi unapotea, chafua hali ya hewa. Watu ambao basi tunapata pumzi kutoka kwa Mungu bure, Mungu akazuia tu hiyo pumzi yake, utaona watu wanavyohangaika. Kila mtu ata struggle, kila mtu atahangaika kutafuta uhai, atatafuta uhai kwa namna yoyote ile. Sasa ndio maana kanisa kama kanisa kwa Tanzania wamekaa wazee wetu wakaona ni jambo la heri na jambo jema kuombea haki na amani. Hawajasema kuombea amani na haki, kuombea haki na amani. Na unaona makongamano yote yanaendelea, watu wote tunaombea, tunaimba wimbo mmoja kuombea haki na amani, ili basi Tanzania yetu ikapate kusimama, kikawe kisiwa cha amani kama ilivyokuwa tangu awali.